Otuoma amekataa kushuka kwa shule yake, si anataka kuingia kwa nyumba yake. Hizi magari ziko na mguu kubwa, peani barabara aingie.
Ati amekataa kushuka tena. Alikataa kushuka wapi? For real? Ndio maana mlichange. Mlijua aje amekataa kushuka? Mbona mko hivyo nyinyi? Alikataa kushuka kabisa. Mungu wangu. Alikataa hadi Cindy, ati gari ya Cindy, ati kuna mtu aliniambia ati alikataa Cindy. Alimkataa. For real?
Hello good people, karibuni sana. Oh my God guys, mambo ni mengi wakati ni mchache.
Siku. Ndio maana guy for real.
Hey, imagine mmesikia ati mwili ya Ezekiel Otuoma walifikisha pale kwa shule yao ikakataa na ikakataa kutoka.
Aki eh? Eh? Mm.
Yaani mambo zingine, let me tell you guys. Nasemanga tu ni Waluhya wanakuanga na hizi. Nasemanga tu ni Waluhya wanakuanga na hizo nini, na hizo drama. Imagine ati mwili ya Ezekiel ilikataa kutoka na kutoka. So guys, leo ndio mwili ya Ezekiel Otuoma ilikuwa inapelekwa Kisumu kutoka Nairobi na ilikuwa ya lifted. Yani Lecho aliongea jana akasema kuwa yeye anataka kupatia bwanake the best best send off. Yani alisema kuwa yeye ameamua kuspend na bwanake 'cause the love yenye alikuwa nayo kwa bwanake haiwezi compare na pesa. Akasema anataka kumpatia a very very good send off. So walitoka Nairobi moja kwa moja mpaka Kisumu airport. Alafu sasa kufika kule ndio sasa wakamchukua wakampeleka sasa mpaka shule yenye alikuwa anasomea, na huko ndio kulikuwa na body viewing. So vyenye alikataa kutoka, ilibidi sasa apelekwe kwake nyumbani, body viewing iende ikafanyiwe huko nyumbani kwao. So watu wangu, mambo ni mengi, wakati ni mchache. So kufika pale kwa shule, watu wamekaa pale wanangoja mwili itolewe kwa gari ndio waiview. Mwili ikakataa na ikakataa kutoka kwa gari. Hey, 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 Wajaluo, mi nasemanga tu ni Waluhya. So mwili sasa ilibidi watoke nao hapo moja kwa moja mpaka kwao nyumbani. And let me tell you guys, pale nyumbani hey, hey, yani drama zenye zimekuwa pale and unajua Lecho alisema kuwa ile nini iko controlled na watu wenye wachezaji wa mpira, like mazishi ali hand over kwa yani si ya TikTokers, yani si TikTokers walikuwa wanafaa wa organize ama wakuwe ndio wako responsible ya mazishi. Lecho alisema kuwa ni wachezaji wa mpira alafu TikTokers wako nyuma. We nakwambia wale ma TikTokers wenye walikuwa pale wanataka kurecord, nakwambia wengi wao kimewaramba, yani haikuwa rahisi. Ati uko pale na una record, yani ulikuwa una record kama umejificha. Watu wamelia, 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 watu wamevaa jezi za Otuoma and nimeona like oh my God guys, acha niwaambie mambo zingine zinakuanga very very painful. Hiyo body viewing ya nyumbani, okay? Imagine watu wa nyumbani na maybe hata waliona mtu miaka kama 10 ama 20 wanakuja tu na pia wao wako emotional. Yani kifo ni kitu ingine inakuanga very funny, okay? By the way, sijui kama uwai ona mtu okay, uwai enda kwa mazishi unalia, watu wengine wanalia na wewe unalia, na ule mtu hata si wa karibu na wewe, although pia ulistuka kusikia hiyo story, but unajipata yani unalia na watu wenye wanalia. So that what how it have been. Guys, acheni niwaambie, yani mambo ni mengi, wakati ni mchache. So si kuna huyu dada yetu huyu wa TikTok. Unajua sasa mimi hatukuwa tunafikiria ataenda Sidi. Yani Sidi ako Kisumu, lakini acha nikuambie, Sidi amechapwa kofi na bouncer. Sidi amechapwa kofi na bouncer after kuonekana akirecord video. Akaambiwa hapa, wewe umekuja kumuona ama umekuja kutafuta pesa? Hivyo ndio wameulizwa.
Ulikuja hapa kumuona ama ulikuja? Unajua watu wanamjua, si ati watu hawamjui, watu wanamjua ile maneno yote aliongea. Guys, imagine, na ujue msichana hata hana akili. Imagine Sidi alikaa pale live, alifungua live akaanza kumuongelelea Otuoma venye alikufa, venye alikunia, venye hiyo mafi ilikuwa inanuka vibaya, venye anakumbuka hiyo mafi. Yani nini mbaya sana. Imagine Sidi alikuwa huko, na ndio maana amechapwa na Bonsa akamwambia uache hiyo ujinga. Alikuwa live ya Sidi ilikuwa na 10K watu wenye walikuwa wana watch, okay? Ilifungwa after Sidi kuchapwa na Bonsa. Akamwambia hiyo ujinga aache, lakini nimemuona pale amelia. Hata kama life ilifungwa kulia nayo amelia, amelia ni ile kulia yake ya ujinga. Hata siwezi amini, siwezi amini hata kidogo. Amelia. We, tuseme nini? Tuseme nini sasa? May Otuoma rest in peace. Mungu ampatie Rachel nguvu. I know it's a very very painful moment. It's a very very sad moment for her. Na saizi guys, unajua saizi ako na watu karibu, lakini sasa saizi watu wa karibu na wenye wanampenda Rachel ni mjaribu tu kumwangalia, cause this situation inakuanga very very tricky. The moment mko na watu pale unasikianga kama uko comfortable kiasi, lakini acha watu waende. Ile siku yenye atakaa sasa kwake hivi anaona mtu mmoja ama wawili, unajua watu watarudi kazi zao ama akose. Yani hiyo ndio time yenye sasa reality inaanzaga kuhit mtu. Kumeenda aje? Kumeenda aje? Mungu amsaidie guys. Sasa kesho ndio mazishi ya Otuoma. Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Guys, mimi kitu yenye nasemanga and what I can say about Otuoma, yani ni ile smile yake. Unajua that guy alismile mpaka dakika ya mwisho, yani mpaka dakika ya mwisho uone guys, si yani he has a clean heart. Si rahisi uone tu mtu ana smile ana smile mpaka dakika ya mwisho. It's not easy. Watu wengi hata huwa like ile smile inaisha kitambo, yani angekuwa amejichukia kitambo hata angekuwa ana smile, but ameiweka for all those years amekuwa mgonjwa, and he can smile. Wewe, anyway guys, we Nimecheka hiyo ya Sidi nayo imenichekesha. Yaani Sidi ako na 10K watu wenye walikuwa pale wana watch, alafu Bonsa anakuja anampiga life life. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Let me tell you guys, hii Kenya yetu yani, lakini Sidi hana akili. Unajua kama mimi ni Sidi singeenda, singeenda. Lakini ako na bahati, akicheza hata anaweza chapiwa huko. Unajua kuna watu wenye hawatakangi jokes, kuna watu wenye hawatakangi mchezo. Akicheza atagongwa, atagonga ngongwa huko asikie. Well, anyway, may Otuoma rest in peace. May Rachel and the family for Otuoma and for Rachel have peace. Na Mungu ndio huwa anapeana, Mungu awape. Yani mi sina mengi ya kusema. Nasema may Ezekiel Otuoma rest in peace. Guys, nawapenda sana. Share my videos, like and comment. Nawapenda. See you in the next video.